Mjamzito hutarajia kujifungua kwa mtoto mwenye uzani mzuri na kwa wakati ufaao, ila kuna wale ambao hujifungua mapema, watoto ambao wana uzani wa chini ya kilo 2.5, hali ambayo huogofya mzazi.
Madaktari hujitolea kuwapa watoto hao huduma muhimu za matibabu ili waishi maisha ya afya hadi uzeeni. Leila Mohamed leo amekuwa hospitalini Kenyatta ambapo mtoto Jeremy Tubula aliyezaliwa akiwa na uzani wa gramu 400 alikuwa akiruhusiwa kwenda nyumbani na wazazi wake. Hapa taarifa yake.
Ilikuwa furaha na bashasha, kila mmoja akitaka kumwona malaika aliyeletwa katika kikao hiki. Hapa ni furaha tu ya wazazi na madaktari ambao kwa miezi 5 wamewahudumia mama na mwana aliyezaliwa kabla ya wiki 24 kukamilika. Madaktari wanasema kwamba uzani wa Jeremy ni kilo 3.5 sasa, lakini alipozaliwa alikuwa na uzani wa gramu 400 pekee.
I remember Dr. Karanja showing me my baby and I screamed because I didn't know what that looked like. It was something I didn't understand, whether it was a baby or something else.
We were expecting, but not that early.
Catherine Nkune ambaye tayari alikuwa ameshajifungua watoto wawili alianza kuvuja damu akiwa na ujauzito wa wiki 22. Kulingana na madaktari, hali hiyo ilitokana na kondo ya nyuma kuanza kuachana na mfuko wa uzazi.
Getting towards the end of 24 weeks, I decided now to give an instruction to sorry, an injection to help the baby's lungs. And you could see the baby never had any lung problem. And as God would have it, immediately she had the injection that night, the following day, the contractions increased.
Madaktari waliamua kumzalisha mama uchungu wa uzazi ulipomzidi akiwa na ujauzito wa wiki 24, na tofauti na hapo awali ambapo alipasuliwa, alijifungua kwa njia ya kawaida. Mwana alipelekwa katika wodi maalum ya watoto waliozaliwa mapema, huku madaktari na wauguzi wakimwangalia saa 24 kuhakikisha anapumua na mwili una joto.
The greatest challenge, first of all, was to keep the baby warm. It was difficult because you warm the baby and the baby still feels like he's in a fridge.
Changamoto kuu ilikuwa lishe na kupata dawa mwilini.
So once if a line of the baby tissue, it will take you time to access another vein because the veins are too tiny.
Mama alikubaliwa kwenda nyumbani baada ya muda, lakini alikuwa akishinda na mwanawe kwa ajili ya kumnyonyesha.
In the spirit of UHC, we are hoping that people will be getting early diagnosed, you'll be managed at the setup wherever you are, so that by the time such a thing is happening, we are only dealing with a referral system.
Huku familia ikijiandaa kuanza maisha nyumbani na mwana wao watatu, kinachowakosesha amani ni gharama ya matibabu.
The bill is apparently standing at 3 million, but we know that it is going to be taken care of because God is in charge.
Kulingana na wataalamu wa afya, watoto 200,000 huzaliwa katika taifa hili kila mwaka chini ya wiki 37, lakini wakipata matibabu yanayofaa na maisha mazuri nyumbani wanaweza kuishi maisha marefu. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.